Ndio laini.
Jipange polepole. Hiyo time itakuwa surprise. Oh. Hii ni simu yangu.
Nadhani ni yako inahitaji. Sasa hii ndio hustle. Na mtu asisahau akihustle hivi kutolea Mungu sehemu ya kumi. Inahitajika kutoa sehemu ya kumi ya Mungu ndio Mungu akubariki. Maana Mungu anasema ukiwa mchoyo naye atakuwa mchoyo. Lakini ukimtolea 10% kwa ile pesa unapata, hata kama ni 100, usisahau kutoa shilingi 10 yake. Maana hiyo ndio baraka ambazo Mungu ametuandalia. Anasema tumjaribu kwa matoleo. Na hii kazi anapotupea sisi wenyewe hatuwezi kutafuta, lakini ni Mungu anatupea hii kazi. Kila jambo tukimtumainia Mungu hakuna siku tutahangaika. Anasema yeye akiwa upande wetu hakuna aliye kinyume chetu. Na akiwa kwetu hakuna watoto wetu hawatahangaika wala kuomba mkate barabarani. Mwenye haki Mungu ataishi kwa imani. Ndio naona anatupea mkate wa kila siku. Kwa hivyo tupende kazi yetu, tujitume na tumpende Mungu zaidi ya yote, tumweke Mungu mbele ili atutangulie. Maana sisi wenyewe hatuwezi bila Mungu. Tunahitaji Mungu
ndio tuendelee mbele.
Ndio tuendelee mbele. Tuwezi bila kuweka Mungu mbele.